Na karibu mtazamaji mwanagenzi katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Uhondo wa Fasihi, Lugha na Isimu Jamii. Basi kumbuka fika kuwa ni kipindi ambacho kwacho bila shaka twaletea kila kaski kwa minajili ya kukuelimisha ili uweze kuyafahamu mambo mengi kwayo yanayohusiana na lugha nyenzi, tasnia ya Kiswahili. Ni kipindi ambacho bila shaka mtazamaji mwaletewa naye mie Mwalimu Kubasu Wanyonyi, mwalimu aliyebobea katika lugha nyenzi, tasnia ya Kiswahili. Kumbuka fika kuwa ni kipindi ambacho kwacho twapeperusha kupitia mitandao aina ainati, ikiwemo mtandao wa YouTube. Ingia pale YouTube channel Kubasu Wanyonyi, bila shaka utanipata kwa njia ya muktadha sana. Kisha ufanye nini? Au kishaingia katika mtandao wa YouTube channel, pendekeza au ufanye nini, itabidi nizungumze wakati mwingine nichanganye ndimi kidogo, kwa sababu pia kuchanganya ndimi tunaruhusiwa katika fasihi andishi. Basi mtazamaji, ingia pale katika mtandao wa YouTube channel, like, subscribe, view, kisha ushare tafadhali, na mambo yatakuwa aula sana. Vile vile usisahau fika kuwa tuna mtandao wa, ni kipindi ambacho kwacho pia tuwapeperusha kupitia mtandao wa TikTok. Basi katika mtandao wa TikTok, nenda pale, tafuta jina Mwalimu Kubasu, Mwalimu Kubasu, kisha ufanye nini? Ufanye vivyo hivyo na mambo yatakuwa aula. Na iwapo labda kuna yule angependa pia labda anahitaji mwelekezo wa kibinafsi, yani private coach, kumbuka fika kuwa nambari zangu ziko wazi sana. Nazo ni 0792865747, 0792865747. Vile vile waweza tumia nambari nyinginezo kwazo za 0783 kwa wale wapenzi wa Airtel, basi 83710638, na mambo yatakuwa aula sana. Basi natumai popote pale ulipo ubuheri wa afya. Kwangu mie mzima hadidi ya kitawi cha mkarara. Nashukuru Dayani kwa kuninenesha na kunipa siha anuai. Basi bila kupoteza muda, natumai umekwisha jitayarisha bambam, uko tayari na matini yako pamoja na kalamu. Bila shaka kumbuka fika kuwa ni kipindi ambacho kwacho huwa tunafanya nini? Tunanakili mambo kwenye ubao, na basi nawe pia ningependekeza tu au ningependa tu nawe pia uyanakili kwenye matini yako, na mambo yatakuwa aula katika ama utakapokuwa ukiyadurusu, bila shaka mambo yatakuwa vipi? Mambo yatakuwa akrufai. Bila kupoteza muda, leo ikiwa ni tarehe 24 wa mwezi wa pili mwaka wa 2026. Kumbuka tandatu ni sita. Basi leo hii nilikuwa nimeandalia mambo murwa sana, yakiwemo maumbile ya mwanadamu, maumbile ya mwanadamu, maumbile ya mwanadamu. Basi mara nyingi huwa nawadokezea mtazamaji fika kuwa katika ulimwengu huu bila shaka utapata fika kuwa watu wameumbwa kwa njia tofauti tofauti, na bila shaka mara nyingi huwa nawadokezea fika kuwa sio kupenda kwao kuumbwa vivyo, ni maumbile ya Mwenyezi Mungu, ni Mungu ndiye aliye na lengo lake la kufanya hivyo, basi sio kupenda kwayo bila shaka. Na watu hao mara nyingi huwa nawadokezea fika kuwa ni vyema tuwapende ama tuwaenzi kama watu wa nini, kama umenzi jinsi unavyojienzi wewe mwenyewe, yani mpende jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe, kwa sababu ni binadamu kama sisi. Ni ile tu labda ni ukosefu fulani, ama labda Mungu alimnyima kitu fulani, ama labda pia maumbile yaweza tokana na ajali. Mtu alizaliwa tu vizuri, lakini kutokana na ajali, kwa sababu wajua chambilecho wahedi waliokulikuntu, ajali mara nyingi huwa haina nini, haina kinga, na basi yapata fika kuwa baada ya ajali kutokea, mtu basi anakuwa na ulemavu fulani ambayo hata yeye mwenyewe hakutarajia. Basi tunapo nini, tunataka tuanze moja kwa moja kwa mtu anayefahamika kama bubu. Basi tuna bubu, huu ni umbile tafadhali mtazamaji. Bubu ni mtu asiye na uwezo wa kuongea, asiye na uwezo wa kuongea huitwa bubu. Asiye na uwezo wa kuzungumza. Kisha kando na bubu, uwezo wa kuongea, Kuongea. Tuna kengeza, tuna kengeza, kengeza. Mtazamaji, tunapozungumzia kuhusu kengeza ni mtu yupi? Kengeza ni mtu aliye na macho yanayoangalia kombo. Kengeza, aliye na macho yanayoangalia kombo. Yaweza kuwa yaweza tokana na ugonjwa ama labda alizaliwa vivyo, mtazamaji tafadhali. Kisha kando na kengeza, tuna watu wengi mtazamaji. Tuna hunta hapa. Hunta ni mtu aliye na viungo viwili, vile kile cha kike na cha kiume. Aliye na viungo viwili vya kike na ama kiungo cha kike na kile cha kiume huitwa hunta. Ana viungo viwili. Kisha kando na hunta mtazamaji, tuna nani? Tuna mapengo. Mapengo ni mtu aliyeng'oka ng'oka meno kinywani, meno mengine yametoka kinywani, basi yeye huitwa mapengo. Tuna mapengo hapa, mapengo aliyeng'oka meno mengine, sio yote, meno mengine kinywani, anaitwa mapengo. Kisha kando na mapengo mtazamaji, tuna toinyo. Toinyo ni mtu yupi? Toinyo ni mtu aliyekatika pua. Toinyo aliyekatika pua, aliyekatika pua. Kisha kando na toinyo mtazamaji, tuna nani tena? Tuna kibunye. Kibunye ni mtu aliye katika sikio. Kibunye, kibunye ni mtu aliye katika sikio. Sikio, aliye katika sikio huitwa kibunye. Kisha kando na kibunye mtazamaji, tuna watu wengi sana. Kwa mfano tuna papachi. Papachi ni mtu aliye na meno yaliyopandana. Papachi, papachi, mtu aliye na meno yaliyopandana, unapata ana meno zaidi ya labda 32. Mtu kama huyo bila shaka twamuita papachi. Kisha tuna mtu mwenye miguu mirefu, unapata miguu yake yote ni mirefu. Mtu huyo twaita njori njori, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, au mwanagenzi ambaye sasa hivi yuanitazama pamoja na kunisikiliza. Nasema tuna njori njori aliye na miguu yote mirefu, njori njori, njori njori. Kisha kando na njori njori mtazamaji, tuna watu wengine wengi. Kwa mfano tuna kikojozi, tuna kikojozi, kikojozi. Basi mtazamaji, kikojozi ni mtu ambaye bila shaka wapata amezaliwa akiwa na tabia ya kujikojoa kojoa malazini. Unapata ni mtu mkubwa, lakini bado watu wengine wota ama sielewi jinsi ambavyo mambo huwa yanatokea. Basi huyu ni mtu aliye na tabia ya kukojoa kojoa kwenye malazi, huyo huitwa kikojozi. Kisha kikono ni mtu aliyelemaa mkono mmoja. Kikono, tuna kikono, kikono aliyelemaa mkono mmoja, aliyelemaa mkono mmoja huitwa kikono. Kisha kando na kikono mtazamaji, tuna kiduko au pia ukipenda kiziwi. Kiziwi pia huitwa kiduko, kiziwi au kiduko. Kiziwi au kiduko mtazamaji, ni mtu asiye na uwezo wa kusikia, asiye na uwezo wa kufanya nini? Wa kusikia huitwa kiziwi au kiduko. Kisha tuna kidazi. Kidazi, kidazi pia huitwa kipara, aliye na upara kichwani, kidazi au kipara ukipenda, lugha rahisi ambayo kila mtu yajua, lakini ujue fika kwa kipara pia huitwa kidazi, aliye na upara kichwani. Kisha tuna mtu asiye na uwezo wa kuona mtazamaji, yeye huitwa kipofu. Asiye na uwezo wa kuona huitwa kipofu. Tuna kipofu hapa. Kisha kando na kipofu tuna kiguru. Kiguru ni mtu aliyelemaa miguu mmoja, mtu aliyelemaa mguu mmoja, au wapata fika kwa umepindika mtazamaji, au ana nini? Au ana mguu mmoja. Aliyelemaa mguu mmoja huitwa kiguru. Aliyelemaa mkono mmoja nimesema ni kikono, ilhali kiguru aliyelemaa mguu mmoja, kiguru.
Na bila shaka kana kiguru pia tuna kigutu. Kigutu, tuna kigutu mtazamaji. Basi kigutu ni mtu aliye na mguu mmoja mrefu na mguu mwingine ni mfupi. Wapata mguu mmoja mrefu na mguu mwingine ni mfupi. Mtu kama huyo bila shaka huitwa kigutu. Basi usije ukakanganyikiwe kati ya kiguru na kigutu. Nimesema kiguru aliyelemaa mguu mmoja, labda hana mguu mmoja ama umepindika. Kisha kigutu ni mtu aliyefanya nini? Aliye na mguu mmoja mrefu na mwingine mfupi. Na nikaelezea fika kuwa njorinjori naye ni mtu aliye na miguu yote mirefu, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Basi usije ukakanganyikiwa kati ya majina hayo ama watu hao watatu ambao bila shaka nimeweza wadokezea. Kisha labda tuna magutao, ni mtu aliye na miguu iliyopindika hasa kwa nje. Mtazamaji, mguu umepindika wapi? Kwa nje, basi yeye huitwa magutao. Ukiangazia miguu yake, magutao, magutao, aliye na miguu iliyopindika kwa nje huitwa magutao. Kisha tuna mgumba. Mgumba ni mwanaume asiye na uwezo wa kuzalisha. Tafadhali niliwadokezea fika kuwa mwanaume huzalisha ila hali mwanamke huzaa, ama katika Kiswahili fasaha twasema kujifungua, ama naam, kujifungua. Basi mwanamume asiye na uwezo wa kuzalisha huitwa mgumba, na mgumba hapo. Kisha kwa mwanamke huitwa tasa, asiye na uwezo wa kupata mwana huitwa tasa. Akiwa ni mwanamke ni tasa, akiwa mwanamume huitwa mgumba, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Kisha tuna watu wengine wengi kama vile labda tulisema kuna mtu anaitwa Buda. Buda. Buda niliwadokezea fika kuwa Buda ni mzee asiye na meno. Buda, mzee asiye na meno huitwa Buda. Mzee asiye na meno. Unajua mtazamaji, ukikwisha fika umri fulani, bila shaka unaanza kuzeeka pale, wapata fika kwa unaanza kupoteza meno, na basi yule mzee aliyepoteza meno kutokana na uzee, basi katika Kiswahili fasaha twaita Buda. Kando na Buda pia tuna Buge. Buge ni mtu aliye katika kidole au asiye na kidole kimoja. Mara nyingi tutapata fika kuwa mara nyingi tunazungumzia kidole cha mkono au mguu. Basi aliye katika kidole bila shaka huitwa buge. Tuna buge hapa aliye katika kidole. Kisha tuna mtu aliye na miguu iliyogongana magotini. Ukitembea utapata miguu imegongana hivi. Mtazamaji, mtu kama huyo tafadhali, hayo ni maumbile tafadhali, mtu huyo tunamuita gobwe. Gobwe, gobwe ni mtu aliye na miguu iliyogongana magotini, mtazamaji ambaye sasa hivi yafanya nini? Yuanitazama. Kisha tuna chengo au kijongo. Chongo au kijongo. Chongo tafadhali, sio chengo, ni chongo au kijongo. Mtu aliyelemaa jicho moja. Chongo au kijongo. Aliyelemaa jicho moja, hana jicho moja, labda kutokana na ajali ama ugonjwa ama alizaliwa vivyo hivyo, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Kisha tuna watu wengine wachache ambaye nitakuwa nikiangazia angazia kidogo. Tuna kinyonyoke. Kinyonyoke, mtazamaji, ni mtu aliyenyoka nyoka nywele kichwani. Kinyonyoke, aliyenyoka nyoka nywele, aliyenyoka nyoka nywele ovyo ovyo kichwani. Kisha kando na kinyonyoke tuna kitembe. Kitembe ni mtu ambaye bila shaka anapozungumza huzungumza kwa ncha ya ulimi. Kitembe, kitembe, yeye huzungumza kwa ncha ya ulimi. Kitembe. Akisema nitakuchapa, utasikia akisema nitakutata, basi huyo ni kitembe. Mtu anayezungumza na ncha ya ulimi. Badala ya shilingi utasikia labda akisema shiringi. Mambo kama hayo mtazamaji ambaye sasa hivi yuanisikiza. Kisha tuna mtu ambaye pia huzungumza kwa pua. Mtu ambaye huzungumza kwa nini? Kwa pua. Na hayo ni maumbile tafadhali. King'ong'o. King'ong'o. King'ong'o ni mtu anayezungumza kwa pua, ama utapata mara nyingi pua, hewa nyingi hutokea puani.
Pumwani, basi yeye huitwa nini? Huitwa king'ong'o. Kisha kana king'ong'o tuna mziavu, mtu aliyevia ambaye hatembei kwa haraka. Akiwa mdogo unapata labda ni mtoto amefika umri wa miaka 10 lakini bado hajaanza kutembea. Basi mtu kama huyo ama mtoto kama huyo bila shaka tunamuita mziavu. Mziavu, mtu aliyevia, mziavu, ambaye hatembei kwa haraka akiwa mdogo, mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama. Kisha tuna pungwani au akili mauzauza au tahira. Naweza sema pungwani, akili mauzauza au tahira, ama watu wengine waweza ita afkani au majununi, mtazamaji, majununi, majununi au afkani, afkani au pungwani, mtu mwenye upungufu kichwa akilini, mtazamaji, au akili mbovu, au tunaweza ita kichamwehu. Mtu mwenye akili mbovu bila shaka huitwa vivyo hivyo. Kisha tuna mtu mwenye miguu iliyopindika kwa ndani, yeye huitwa mafungamavi. Mafungamavi. Tuna mafungamavi. Tuna mafungamavi, mtazamaji, mwenye miguu iliyopindika kwa ndani, mafungamavi. Aha, kisha tuna mtu yupi? Kuna kidaridutu, mtu aliye na nundu mgongoni huitwa kidarudutu, ama ukipenda waweza muita wembezi. Kidaridutu au wembezi. Huyu ni mtu aliyepindika nini? Aliye na nundu kifuani tafadhali. Mtu aliye na nundu kifuani, sio mgongoni tafadhali. Aliye na nundu mgongoni huitwa kiduva au kibiongo au kiduva. Huyu aliye na nundu kwenye kifua huitwa kidaridutu au wembezi, na aliye na nundu mgongoni yeye huitwa kibiongo au kiduva. Kibiongo au kiduva. Kiduva. Kisha kando na hayo, labda nikimalizia malizia, tuna kidogo sana, labda tuna masito. Masito ni mtu ambaye, mtazamaji, yeye hupoteza, mara nyingi utapata mtu akishazeeka, tafadhali, hupoteza namna ya kusikiza ama namna ya kusikia, ya kufanya nini, ya kusikia mambo. Napata mtu kama huyo, ili asikie vizuri, itabidi ufanye nini? Itabidi uongee kwa sauti sana. Mtu ambaye lazima ufanye nini? Uongee kwa sauti sana ndipo aweze kusikia. Mtu kama huyo huitwa nani? Huitwa nani? Masito. Mtu aliye ama asiyesikia vizuri lakini husikia kwa umbali unapozungumza kwa sauti, yeye huitwa masito. Iwapo hukuwa wajua, tafadhali, ameanza kupoteza labda nini ya kusikia. Alikuwa yasikia tu vizuri, lakini kutokana labda na uzee, basi anapoteza namna ya kufanya nini, ya kusikia vizuri. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, na labda tukimalizia malizia, tuna watu kama vile matege, nilishawaelezea, mtu aliyepindika miguu kwa nje. Nimeelezea watu wengi sana, kengeza, huntha, na tuna hanithi, mtazamaji ambaye karibu nisahau. Hanithi ni mtu asiyesisimka tafadhali, ama mtu asiye na uwezo wa kufanya nini? Mtu asiye na nguvu za nyege tafadhali. Wewe huitwa hanithi. Hanithi, hanithi, asiyesisimuka, hanithi. Natumai unajua kusisimuka ni ile hali mtu hana zile nguvu za nyege, yani hawezi kushtuka tu ukijaribu. Unajua kuna ile hali ukishika mtu ambaye ni wa kawaida, bila shaka utapata fika kuwa kuna jinsi anavyoshtuka shtuka kuonyesha na ana unyege fulani, lakini huyu mtu yuko tu, tafadhali, na nimesema ni maumbile tafadhali, mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama, basi yeye huitwa nani? Huitwa hanithi. Na bila shaka tukimalizia malizia, tuna msirimu ambaye nilikuwa nataka tumalizie nayo. Tuna msirimu. Msirimu ni mtu asiye na uwezo wa kuhisi harufu. Ni mtu ambaye yaweza tokana labda kutokana na ajali. Msirimu. Msirimu. Msirimu nimesema mtu asiye na uwezo wa kuhisi harufu.
Yeye ni mtu ambaye hata ukimweka pahali popote, muingize mle ndani ya choo, yeye hakuna harufu yoyote atahisi. Ukifanya upike chakula kizuri, yeye hatahisi harufu. Hata ukimuuliza iwapo anahisi harufu, atakwambia yeye hakuna harufu anahisi. Tafadhali, hayo ni maumbile, ama labda yaweza kuwa kutokana na ajali, mtazamaji ambaye sasa hivi yanisikiliza, basi huitwa msirimu, mtu asiye na uwezo wa kuhisi nini? Harufu. Mwisho kabisa, ama unaweza mwita msirihimu tafadhali, kana msirihimu, msirimu au msirihimu, msirihimu. Kisha tuna mtu aliye na ngozi isiyo ya kawaida yake, huitwa mzeruzeri, mtu mwenye ngozi nyeupe isiyo ya asili yake. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanisikiza, mzeruzeru ndiye katika lugha ya Kimombo nasikia wakiitwa albino. Na basi natumai tumeweza kuangazia mambo mengi sana, na bila shaka huu ndio tamati wa kipindi cha Uhondo wa Fasihi, Lugha na Isimu Jamii. Kumbuka fika kwa ni kipindi ambacho kwacho mwaletewa naye Mwalimu Kubasu Wanyonyi, mwalimu aliyebobea katika lugha nyenzi tasnia ya Kiswahili. Basi kipindi hicho tunakipeperusha kupitia mtandao wa YouTube pale, ingia YouTube channel Kubasu Wanyonyi, vile vile waweza enda pale TikTok Mwalimu Kubasu na utanipata kwa njia ya muktadha sana. Basi kaditadi tamati na ngangu na shusha kwa mwanjamu kedekede. Natumai twatiana mbonini majaliwa ya Manani, chambilecho wahedi waliokulikuntu. Mtazamaji, kilicho na mwanzo mathalani huwa na mwisho, na basi uwe na wakati usiokuwa na bugudha kaditadi tutakapofarikiana inshallah. Nikamilisha kwa msemo au usemao vipi, usiache mbachao kwa mswala upitao. Basi usiwe mtu ambaye bila shaka anakiparamia kila ambacho amekiona kwa mara ya kwanza na kukiacha kila ambacho amekuwa nacho ama amechukua nacho muda. Tafadhali usikimbilie yule rafiki ambaye labda ndio umepatana naye jana ukamwacha yule ambao ulikuwa naye kuanzia hapo nini kitambo. Ama watu huwa na mazoea, unapata mtu amenunua nguo na bila shaka akishanunua nguo anaacha ile ambaye labda alikuwa nayo kitambo na aitupa na bila kosa kujua fika kwa ile amekuwa nayo amechukua muda nao mrefu kwa sababu umeweza kudumu, kisha anayokimbilia ile nguo ambayo ni labda huenda ikachukua tu muda mfupi na ufanye nini na kuwa mararu mararu mararu. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, basi uwe na wakati usikuwa na budha wala mishemishe wa salamu.